Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Limeulizwa swali, kwa nini ndoa za sasa hivi zimekuwa hazidumu na kipi kifanyike katika kulirekebisha hilo? Jambo la kwanza, lazima watu wafahamu kwamba ndoa ni ibada. Ndoa ni nusu ya dini yetu. Sisi Waislamu kwetu ndoa ni ibada, na ibada yoyote ina nguzo, masharti, wajibu na suna zake. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wengi katika sisi tumezifanya kwamba ndoa ni starehe. Sasa unapoitafsiri ndoa katika starehe, hiki ni kitu ambacho kinafanyika kwa muda mfupi sana. Pale starehe inapokuwa imemalizika, manake mahusiano nayo yamekufa. Lakini ukiweka ndoa kwamba katika msingi wa kiibada ni lazima utaiheshimu na kutekeleza yale masharti yote. Lakini pia ni kwamba sasa hivi wakati tulionao, yule anayeolewa hajui kinachomfanya yeye akaolewa, wala yule anayeoa hajui kinachomfanya yeye akaoa. Wengi katika sisi tunaoa tu mtu kwa sababu anatizama tu kwamba mimi nimepata mwanamke mzuri, au mimi nimeshakuwa na kazi, au mimi nimeshakuwa na maisha mazuri, basi mtu anaona kwamba yeye anawajibika kuoa, bila kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa mambo maalum katika ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia maisha ya ndoa amesema, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Allah amesema katika alama, ukitaka kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pale alipotuumbia ndoa ili twende tukatengeneze maisha. Katika kutengeneza maisha ndani yake lazima kutakuwa na mitihani mingi. Sasa vyote hivi ni vitu utakutana navyo, uvivumilie, uvikubali. Na katika kuwemo ndani ya ndoa Mwenyezi Mungu akasema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika kuishi Mungu atajalia baina yenu kupatikane mapenzi na kuoneana huruma. Vitu hivi vimepotea kabisa. Hakuna sasa hivi wanaoishi kwa kuoneana huruma, wala hakuna wanaoishi katika mapenzi. Wengi wanaishi katika matamanio. Mtu anamuona mwanamke au anamuona mwanamume anamtamani. Sasa matamanio yana mwisho wake. Unapoitamani soda ukaona Coca-Cola hii mimi nimeitamani, ukishakunywa kiu ikiisha tu matamanio yamepotea. Lakini kama utaoa katika mapenzi, sio matamanio, basi ndoa hii huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuwa yenye kudumu. Lakini pia wazazi wamekuwa ni madhaifu sana. Wazazi katika ndoa wamekuwa ni madhaifu sana, kwa sababu zamani wazazi walikuwa ni controller ya wanandoa. Mtoto wa kike akiolewa akienda kwa mume wake, hawa wazazi wanafahamu umuhimu wa mume, wanafahamu maisha ya ndoa, wanafahamu wajibu wa huyu mtoto anakwenda kufanya nini. Lakini leo mtoto wa kike akikaa tu kwa mamake siku mbili, akileta mashtaka haya, akileta maneno haya, yanapokelewa, mume anaonekana adui. Sasa hawa watu wanakuwa ni vigumu mno kwenda wakaelewana na wakawa watakaa katika mstari ambao utakuwa umo ndani ya ndoa. Kwa hivyo yako mambo mengi sana ambayo yanahusiana na maisha ya ndoa, lakini haya ni katika mambo muhimu sana. Tushike ya kwamba ili tudumishe ndoa zetu mpaka tukubali kuzifanya ndoa kuwa ni ibada. Ikiwa wewe unaingia katika swala, unaingia kwa khushui, unaingia kwa unyenyekevu, unaingia na udhu. Sasa ingia katika ndoa ukiwa katika hali hiyo. Lakini pia tujue ya kwamba ndoa yataka subra na imani, yataka mapenzi, yataka kuhurumiana. Tukilijua hilo hatutosumbuka. Lakini na mwisho ni wazazi. Wazazi wajue kwamba mtoto wa kike haswa anapoolewa na mume wake, kwamba huyu mzazi anatakiwa amlee mtoto wake katika maisha ya kwamba huyu anaenda katika maisha mengine, anakokwenda ndio kwao. Lakini isiwe mwanamke ameolewa kisha kule anakoishi bado mawazo yake yawe yako huku alikotoka. Hayo ndiyo machache ambayo mimi nimeweza kuyazungumza katika suala hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.